Zamani TV, chaguo lako. Mambo vipi? Hii ni Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Harakati za usajili Ligi Kuu Tanzania Bara zinazidi kushika kasi, na hii leo klabu za Yanga, Simba na Azam FC zimeendelea kupigana vikumbo kunyaka saini za wachezaji mbalimbali, ambapo mapema hii leo klabu ya Simba imemtambulisha mshambuliaji wa kimataifa Uganda Steven Mukwala mwenye umri wa miaka 24 kutoka Asante Kotoko ya Ghana, ambaye aliibukia Vipers FC kabla ya kupelekwa kwa mkopo Maroons FC, zote za kwao Uganda. Steven Mukwala anakuwa mchezaji mpya wa tatu wa Simba Sports Club baada ya beki mzawa Lamek Elias Lawi mwenye umri wa miaka 18 kutoka Coastal Union Tanga na winga Mzambia Joshua Mutale kutoka Power Dynamos ya kwao Zambia. Hata hivyo, kikosi cha Simba kinatarajiwa kuingia kambini wiki hii nchini Misri kujiandaa na msimu mpya ambao utafunguliwa kwa tamasha la Simba Day Agosti 3 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kunako viunga vya Jangwani, kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Farid Musa Malik ameongeza mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kusalia kunako viunga vya Jangwani jijini Dar es Salaam, na mkataba huu utamfanya asalie kunako viunga vya Jangwani mpaka mwaka 2026. Pamoja naye golikipa Djigui Diarra naye ameongeza mkataba wa miaka miwili unaomfanya asalie kunako viunga vya Jangwani mpaka mwaka 2026. Diarra anazima tetesi ambazo zilikuwa zikishika vichwa vya habari mbalimbali vilivyokuwa vikimtaja golikipa huyo kutimka kunako viunga vya Jangwani. Huyu hapa mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe akielezea kuhusiana na tarehe itakayofanyika tamasha kubwa la Yanga ambalo ni kilele cha wiki ya mwananchi siku ya Agosti 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na masuala mengine yanayohusiana na klabu hiyo.
Ni uchaguzi tu wa tarehe, uchaguzi wa matukio, na tuliangalia pia ratiba yetu ya pre-season ilivyo. Muda ambao ni rafiki kwetu kufanya tamasha letu ni Jumapili ya tarehe 4. Ndio muda sahihi kulingana na ratiba ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tarehe 4 Jumapili ndio tuna wakati sahihi wa kufanya tamasha letu. Alafu tarehe ngapi ngao? Ngao tarehe ngapi? Ngapi? 8. Kwa hiyo tarehe 4 tukishamaliza kusherehekea, tarehe 8 tunakwenda kumla mtu wetu. Yaani tumeweka wanachama wa Yanga wapate raha back to back. Tarehe 4 unafurahia, unamuona Clatous Chota Chama, ukishamaliza kumuona tarehe 8 anakwenda kumla mtu. Upate raha hiyo. Tunacheza na timu gani? Sasa hapo ndo ujiunge na wewe kwenye Yanga Habari. Tutakuwa tunatoa update za hizo timu ambazo tunacheza. Na sisi Yanga mara zote hatuchagui mpinzani mwepesi. Yaani tunataka tuchague mpinzani ambaye anakuja kutupa testi nzuri ya mashindano, lakini pia watu walipa viingilio vyao wanakuja kuburudika. Mwaka jana tumewaleta Kaizer Chiefs. Mwaka huu inakuja timu nyingine kubwa. Swala la kwanza amezungumza tarehe 3 kuna tamasha lingine, kuna timu ndogo inafanya tamasha lake pale. Alafu tarehe 4 timu kubwa Yanga inataka kufanya tamasha lake. Hatuoni kwamba hii timu ndogo itatubugudhi bugudhi kwa kuchelewa kutoka tukashindwa kufanya branding vizuri. Matamasha yote haya mawili haya yana jicho la karibu, kwanza la wamiliki wa uwanja, lakini pia serikali inaitazama kwa karibu. Kwa hiyo mazungumzo ya ndani ambayo yanaendelea ni mazungumzo mazuri kabisa ya alignment ya muda wao watakapoanza mpaka watakapomaliza, na Yanga tutaingia muda gani na tutamaliza muda gani. Haimaanishi pia sisi tunaingia tarehe 4 tutakwenda mpaka tarehe 5 asubuhi. Kuna muda wa kuanza na muda wa kuisha, bila kuonyesha kesho kuna nini.
Wakati hayo yakiendelea kunako viunga vya Jangwani pamoja na Msimbazi, matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC hii leo nao wamemtambulisha golikipa Mohamed Mustafa kupitia taarifa ambayo imechapishwa kunako kurasa za mitandao ya kijamii za Azam FC. Wameandika deal done, tumefikia makubaliano na klabu ya El Merreikh ya Sudani ya kumnunua moja kwa moja golikipa Mohamed Mustafa baada ya mkataba wa awali wa mkopo kumalizika. Hivyo kipa huyo wa kimataifa wa Sudani mwenye uwezo mkubwa amesaini mkataba wa miaka miwili utakaomfanya kusalia kwenye klabu yetu hadi mwaka 2026. Hizi ni baadhi ya taarifa mbalimbali za usajili zilizoshika vichwa vya habari vya nchini Tanzania. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, asante kwa muda wako. Usisahau kulike, Usisahau kulike, kusubscribe, share pia kwa ndugu jamaa na marafiki nao wapate utamu huu. Asante na acha comment yako. Toka Zamani TV, chaguo lako.